Kipchebor. Aidha, wawakilishi wadi hao watapiga kura mswada huo hii leo baada ya Rais William Ruto kutoa wito kwa viongozi hao waache vita na kuangazia ujenzi wa taifa. Kulingana na kiongozi wa walio wengi Philip Rono, kiti cha naibu spika kiko wazi na wawakilishi wodi wataendelea kumchagua mrithi wa kiti hicho. Wawakilishi wodi hao wanatofautiana kuhusu uhalali wa hatua iliyochukuliwa.
So this morning we woke up to honor the directive from the president that go to the assembly and your agenda should be development. Unfortunately, we have a rogue speaker, a speaker who disregards, disobeys directive from the president and orders from the president, a speaker who does not respect the rule of law. So two-thirds of the County Assembly of Kericho is 2 over 3 times 47. So to remove the deputy speaker in Kericho County Assembly, you need 32 members. So 47 minus 18, that says they are 29, if they are all to attend a session to remove the deputy speaker.
I want to ask my party leader, President William Ruto, that your directive was ignored. And I'm calling upon you as my party leader to come to my rescue and say something about this, because I have been violated in terms of my rights as a deputy speaker.
Ningeomba kaunti yetu ya Kericho County, bunge yetu ya Kericho County iongelee kuhusu ile ajenda ya president alituachia jana, isikiwe ni ajenda ya kuimpeach deputy speaker.
Wabunge wa kaunti yetu ya Kericho wamekuja wamepindua, sasa wanataka kuimpeach our deputy speaker ambaye tunapenda, ambaye anaitwa Watchman. Hii hatuwezi kubali na tumekataa.